Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bwana, siri kama imevuja vile, kwa sababu wengi walikuwa wakijiuliza na kusema kwamba ina maana kwamba kama Diamond Platnumz Simba yupo huko Freemason, kama ambavyo stories zimekuwa zikidai nyingi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku za hivi karibuni, wengi wamekuwa wakihoji ina maana kwamba familia yake wamemruhusu au hawalijui hilo. Lakini ukweli upo hapa ni kwamba siri sasa imekwisha vuja kwamba Diamond Platnumz pamoja na wanafamilia wake wote wameungana sasa na kuwa kitu kimoja. Ina maana kwamba wote wamekwisha ingia katika chama kimoja. Sasa ina maana kwamba hapo kunakuwa hakuna siri nyingine ambayo wao wanaweza wakawa hawaijui. Kwa hivyo hiyo pia inaaminika kwamba inaweza ikawa ni moja protection kubwa zaidi ambazo familia yake imepewa, kwa sababu pale ambapo unakuwa ni wewe tu umeacha wanafamilia wako nje, moja kwa moja inawezekana mwisho wa siku ukaambiwa hata masuala ya sadaka wakahusishwa. Lakini pale ambapo wote mnakuwa katika chama kimoja, maana yake moja kwa moja unakuwa umeweka protection kubwa zaidi katika familia yako. Sasa hiyo siri imevuja siku ya leo hii, na naweza nikasema kwamba wengi ambao wameweza kuipata tayari wamekwisha funguka mambo mengi na mazito zaidi. Lakini moja kwa moja hii inaaminika kwamba pia vile vile Simba si kwamba yupo huko kwa ubaya, lakini pia vile vile yupo katika masuala yake mazima ya muziki. Kama ambavyo tunatambua Simba amekwisha ona baadhi ya wasanii mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania wakifanikiwa, kwa hivyo huenda akawa anafuata nyayo za wenzake. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ishu nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba, na naweza nikasema hizi story zimezagaa sana katika mitandao ya kijamii, na nitakupa chanzo haswa kwa nini story kama hizi zimeanza kuvuja ghafla bila ya watu kujua ukweli wenyewe au chanzo cha story hizo kuweza kuanza kuvuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini wengi wakiamini kabisa kwamba Simba anahusika kwenye hilo, kwa sababu siku zote mtu hawezi kukusingizia tu kitu from nowhere, lazima kuna ukweli wa jambo hilo. Sasa ukweli wenyewe ni kwamba baada ya Diamond Platnumz Simba kuweza kujitabilia au kutangaza mwisho wake na siku ya kifo chake, ndipo ambapo wengi walianza kuleta doubt na kusema kwamba ina maana kwamba Simba analitambua hilo. Sasa kama analitambua, atueleze vizuri ni nini hasa ambacho kimeweza kumfanya yeye akajua siku yake ya kifo. Licha kwamba wengi wanajua kabisa kwamba siku yako ya kifo basi hilo ni fumbo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye kiukweli aliweza kutuwekea fumbo kubwa zaidi. Mjiulize, wengi wangekuwa wanajua siku yao au mwisho wao ni upi. Kila mmoja basi angekuwa yupo au angekuwa anafanya maandalizi. Kwa upande wa Simba, yeye aliweza kutoa tamko hilo, na naweza nikasema moja ya watu wa karibu zaidi, Issa Platnumz, yeye akiwa moja ya watu ambao walisikia kauli hiyo, na anakwambia walipitia kipindi kigumu baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Simba na nguri huyu wa Bongo Flava. Sasa hapa unaambiwa moja ya watu ambao walichagiza kwa ukaribu zaidi Simba kuweza kuingia katika chama hicho, kuna wasanii wanatajwa kama akina Fally Ipupa, kuna watu kama akina Koffi Olomide, tayari hapa mwingine alikwisha tangulia mbele za haki, anamzungumzia Papa Wemba, ambao kiukweli mziki wao ulifanya poa zaidi, lakini tayari ni watu ambao walifanya collaboration na Diamond Platnumz kipindi akiwa mdogo zaidi. Lakini pia vile vile bila kuwasahau watu kama akina Davido. Hawa wote wanasemekana kwamba ni watu ambao wanatumia nguvu za giza, wapo huko kwenye masuala mazima ya Illuminati, na hivyo Simba pia baada ya kuungana nao kufanya nao kazi waliweza kumshawishi na yeye mwisho wa siku akaingia katika chama hicho. Sasa kauli zimekuwa ni nyingi zaidi, lakini pia vile vile naweza nikasema kwenye upeperushaji mzuri wa bendera ya Tanzania katika kazi ya muziki, naweza nikasema Diamond Platnumz inampa credit zote kwa sababu amepambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha career yake, lakini pia vile vile bendera yetu inapepea vyema. Leo hii Simba amefanya korabo na wasanii wakubwa zaidi ambao kiukweli huwezi Kudhania hata siku moja. Hali ya kawaida unaweza ukasema Simba hakustahili, lakini ndo hivyo ilikwisha tokea. Unakuja kuona leo hii Diamond Platnumz amefanya korabo na wasanii wakubwa kama kina Ari Cross, lakini pia vile vile kama kina Neo na wasanii wengi zaidi au Marion. Kwa hivyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine Simba amedeserve. Lakini mafanikio, ukija kwenye swala zima la mafanikio yake, ndicho kitu ambacho kinapigiwa kelele siku zote na wengi hata kudai kwamba Simba anahusishwa na nguvu za giza, lakini amekuwa sanjari zaidi na mama yake, ambapo wengi wamedai kwamba hata mama yake alikuwa na masuala kama hayo na aliingia baada ya mtoto wake kuonesha nia, na yeye akaona ni vyema aambatane na mtoto wake kwa sababu maisha siku zote yamekuwa na changamoto kubwa zaidi. Kwa nini kama mtoto anaonesha nia nzuri, lakini pia vile vile kitu ambacho mnaamini kinaleta mafanikio katika familia, kwa nini wote msiwe huko leo hii? Kwa hivyo siri ambayo tayari imekwisha vuja ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na ndugu zake akiwemo Romy Jons, lakini pia vile vile dada yake kipenzi kabisa Esma Platnumz, hawa wote inasemekana wapo huko, na ndio maana unakuta mambo yao yanazidi kwenda kibabe zaidi. Lakini pia vile vile hata siri nyingine kubwa, unaambiwa moja ya masharti ambayo alipewa nguri huyu wa Bongo Flava kuto kuweza kutulia na mwanamke mmoja. Na ukija kuzingatia kweli, kwa sababu Simba amekuwa na mahusiano na wanawake wengi zaidi, lakini mwisho wa siku hakuna mwanamke ambaye anadumu naye hata siku moja. Unaambiwa hiyo ni moja ya masharti ambayo tayari alikwisha pewa na lazima ayatimize. Lakini wanafamilia yake pia wana jitihada kubwa na wanahusika kwenye masuala kama hayo. Sasa kama wanahusika, manake moja kwa moja wanajua ukweli wa jambo lenyewe. Na kiupande mwingine mimi naweza nikasema Simba sasa anakuwa anaingia katika migogoro na wanafamilia wanajua ukweli, na ndio maana linakuwa ni jambo la kawaida sana kwa upande wao kuweza kuungamua matatizo ambayo anakumbana nayo ndugu yao. Kiukweli siri imekwisha vuja. Wengi mashabiki wake wamekuwa wakizungumzia jambo hilo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Matukio Online TV tukawa tumekwisha weka kambi ili tuweze kujua ukweli wa jambo hilo, na tukasema moja kwa moja lazima tukuletee ili uweze kufahamu kama ni lina ukweli kiasi gani au ni stories za kubuniwa kama ambavyo imekuwa ikikadiriwa. Lakini siku zote wanasema hivi, lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kwa nini Simba yeye tu azushiwe story kama hizo? Lakini kuna wasanii wengi ambao wa hapa hapa nchini Tanzania tayari walikwisha zungumziwa na kuambiwa kwamba wanayo vitu kama hivyo. Kiukweli naweza nikasema kuna watu kama Nay wa Mitego tayari alikwisha zungumziwa, watu kama akina Shetta na watu wengi zaidi akina Jux wamekwisha zungumziwa, Alikiba mwenyewe amekwisha zungumziwa kwamba yupo huko katika nguvu za giza, bila kumsahau Konde Boy Tembo. Kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakimuita panya kutokana na ishu ile ya Sallam SK ambapo aliweza kumtania. Lakini moja kwa moja naweza nikasema masuala hayo pia mameneja wake wanahusishwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kumekuwa kuna story ambazo zimekuwa zikiunganishwa kwa maana ya kukusanya dot ili waweze kupata ukweli, na mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama hayo yanaendelea kubaki na ukweli ule ule, na wengi wakiamini kabisa kwamba Simba huenda akawa kweli anahusika kwa namna moja ama nyingine, na hata ndugu zake kuweza kuingia katika chama hicho. Kiupande mwingine naweza nikasema mashabiki wanayo nafasi kubwa zaidi, hivyo basi unaweza ukaacha maoni yako kama una lolote lile la kuweza kuchangia sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakometisha kinoma noma na kujihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.